Anza kusahau Dinya Pancho Latino. Ikiwa leo ndio siku ambayo Pancho Latino ameagwa hapa katika hospitali ya Lugalo. Baadhi ya watu ambao wamehudhuria kwenye ibada hii ni pamoja na mtangazaji wa Times FM ambaye anafahamika kama Lil Ommy. Brother, mambo vipi?
Poa kabisa, shwari.
Fresh, pole na msiba.
Asante, msiba wa wetu wote.
Yeah, leo tunamwaga neno lako la mwisho kwa Pancho, kwa watu walioacha kama familia, marafiki.
Apumzike salama, na leo tumekuja kutoa heshima za mwisho, na hii katika safari yake ya milele ambapo mwili wake unaelekea Morogoro, Gairo. Kwa hivyo ndugu jamaa na marafiki tumejumuika hapa kwa ajili ya kuja kutoa heshima za mwisho. So tunamtakia afike mahali pema peponi. Amin. Ya kile ambacho amekifanya kwenye Bongo Flava sidhani kama kitasahaulika haraka kiivo. Kuna kitu ambacho tayari ameshakifanya, ameacha alama. Kwa hivyo yes, si tulimpenda, Mungu amempenda zaidi.
Okay.
Yeah.
Na kuna kazi yoyote ya kwake unaikumbuka ambayo ilikubambaga sana ambayo yeye alishiriki kwenye utengenezaji?
Ni nyingi sana. Pancho ameshatoa hits nyingi sana. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafuatilia game, huwezi tu kutaja moja kati ya ngoma labda moja, mbili, tatu. Ana ngoma nyingi sana. Wasanii kama kina Vanessa, kina Mabeste, kina Mrap Lion, kina Gazby, kuna wakati walikuwa wakifanya naye kazi na walirudi vizuri kwenye ramani ya muziki. So kuna ngoma kama Here We Go, kuna ile Press Play, kuna Usije Mjini, AYFA, Pancho alihusika pale, nadhani Hamilton alimaster, lakini production ilikuwa ni ya Pancho. Kuna ngoma nyingine ambayo aliwahi kufanya na Marem Ngwea inaitwa Chamber Varmint, something like that, ambapo alikuwepo na Nura, so ilikuwa ni kama Chamber Squad imerudi tena mara ya kukaa kimya muda mrefu. So kuna vitu vingi Pancho ameshavifanya kwenye game, yeah.
Sawa, mimi nikupe pole na nikushukuru sana.
Asante sana na pole pia na nyie.
Sawa.
Yeah.
Asante. Mmoja wa watu wengine ambao wameshiriki ni mtayarishaji ambaye amefanya kazi na wasanii kibao akiwemo kina Belle 9, Young Killer na wengine, namzungumzia Mona Gangster. Brother, pole na msiba.
Da, asante shapo mzee, pole na wewe pia.
Asante. Neno lako moja kwa familia ambayo Pancho ameiacha, lakini pia kwake huenda kana nasikia huko mahali alipo.
Mi cha kwanza kwa familia naomba wawe na subira katika kipindi hiki kigumu cha ndugu yetu mpendwa wetu alotoka. So naye pia namuombea kwa Mwenyezi Mungu safari yake iwe nyepesi, kwa sababu hii safari ni ya kila mtu na kila mtu itafika time itabidi ajumuike kwenye safari kama hiyo. So mimi namuombea kila la heri kwenye safari yake.
Okay, na uliwahi kumeet naye labda enzi za uhai wake kwenye masuala ya kazi zenu?
Pancho alikuwa mshikaji wangu sana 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 sana. Yaani tumeshirikiana kazi nyingi mpaka nimechokwa kazi ya Sheta nilianza kufanya mimi akamaliza Pancho. Pancho alikuwa tunashirikiana, tunashauriana vitu vingi, ni mshikaji yani tunafahamiana zaidi na zaidi na zaidi. So yani, ni kitu kikubwa sana kwa upande wangu, yani ni kitu ambacho kimenigusa of course mpaka sasa hivi yani bado kama siamini hivi yani.
Sawa, pole bana na nikushukuru sana kwa interview.
Okay, asante.
Asante. Tuko na mmoja wa watayarishaji wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni mkongwe, yuko kwenye game toka kitambo, anafahamika kama LAMAR, na aliyefariki pia akiwa ni mtayarishaji wa muziki mwenzake. Ngoja tusikie kitu kutoka kwake. Brother, mambo vipi?
Poa, pole kwa sote mzee.
Pole na msiba. Sawa, mtayarishaji mwenzako ambaye alikuwa anafanya kitu ambacho hadi leo anakifanya ametutoka. Ulikuwa una neno gani kwa familia aliyoiacha, marafiki pamoja hata na ndugu zake?
Kusema kweli mimi ningeomba tuwe na subra kwa sababu kila kitu kina sababu zake na tunatakiwa tuwe na subra kwa sababu hiyo ni njia yetu sote. Kwamba yeye leo katangulia, huenda mimi kesho nikatangulia au mtu yoyote mwingine. Kwa hiyo ni njia ambayo tunapitia hapa ulimwenguni kwamba tunapita tu.
Okay.
Ya, kwa hiyo tuwe na subra kidogo ya.
Sawa, kipi utakikumbuka utakienzi kutoka kwake katika utengenezaji wake wa muziki?
Sana sana touch yake na sound yake na aina ya muziki ambayo alikuwa anafanya na uwezo wake kiujumla wa kuweza kufanya production. Yeah, na pia ukarimu wake, upole wake. Pancho alikuwa ni mtu mkarimu sana ambaye ana cope na kila mtu. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru na nikupe pole kwa msiba.
Asante, pole na wewe pia.